Yote anaitwa Kidani.
Yeah.
Yeye ni singer, yeye
Yeah.
Pump up the volume, man.
ni mwimbaji.
Pump up the volume.
Yeye ni mwimbaji mzuri tu.
Yeah, there we are.
Kidani, kwa mtu ambaye afahamu kabisa, unawakilisha maeneo gani hapa KGSM?
Yes. E bwana, kwa hapa mimi napatikana maeneo ya Mbagala za KM, ila kimakazi zaidi nini, Twangoma na nyumbani.
Tuangoma kule Kigamboni kule.
Kigamboni.
Kigamboni, nje ile pale Kongowe kwa mbele kidogo maeneo yale.
Oh yeah.
Wewe sura yako imekaa kama mtu wa Kariakoo.
Ah, si unajua tena mambo fulani fulani na nini kiwese na nini hivi.
Mtoto wa mjini. Au kitaulo.
Hamna kiwese.
Kipindi kile nilikuwa namsikia Jose Mtambo kutokea Kigambo. Unajua ukizungumzia Kigamboni lazima umzungumzie Jose Mtambo.
Kigambo nino.
Ndio.
Ni mtu fulani maarufu sana. Kwa sasa hivi kule nani mkali wenu kuimba, kurap?
Ah, bwana, kwa sasa hivi mimi sijaona, labda niwe mimi ndo naanza.
Yeah.
Ah.
Sijaona babu.
Wanakusikiliza wajue kwamba Kigamboni, hebu rudia kauli yako kusikia vizuri.
Oh, kweli kabisa. Maeneo ya Kigamboni kwa sasa, toa ngoma Kigamboni yote.
Kwamba Kigamboni
Hakuna anachechemea zaidi ya mimi ndo anachechemea.
hakuna ambaye anafanya mziki mzuri zaidi ya
Alafu mimi professional Kidani.
sawa sawa, moja kwa moja.
Alright, kuna track ambayo imetimba nayo hapa ndani na nini.
Yes.
Hii ni kama kazi yako ngapi hivi kufanya?
Katika kazi hii itakuwa ni ya kwanza na kuitambulisha kama hivi, lakini kuna zile ambazo tumefanya mfumo wa mazoezi, unajua unakuanzia hichi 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 na hichi, unajifunza mengi kupitia na mfumo wa sanaa yetu tuliyokuwa nayo.
Mm. Yeah. Alright.
Okay. Umetoka kwenye studio gani?
Hii nimerekodi pale WCB Wasafi.
Ah, wacha wewe.
Wasafi.
Hebu tuambie kuhusiana na Wasafi, WCB,
Wasafi vipi?
Yes.
ilikuwaje, ulipataje hilo shafu kwanza?
Kwa kifupi kazi nilikuwa nimefanya sehemu kwa mara ya kwanza kabisa, lakini kakaa nikajiuliza mwenyewe kaona, sasa kwa nini nisifanye studio kubwa? Afu kiangalia, kwa sababu mara nyingi unapopeleka kazi redio na sehemu zinginezo, mara unavyoenda wanakwambia bwana hii bwana studio ndogo na nini, afu kiangalia sound haiko vizuri na nini, akasema bwana pote kwa mbali, ngoja mimi tena niondoke niende nikafanye kazi studio kubwa. Kwa hiyo nikafikiria na rafiki zangu ambao wananishauri na nini, wakaambia bwana wewe pote kwa mbali, ingia tu pale. Na kwa hiyo nikaingia pale.
Yeah.
Kaingia nikaongea nao, jamaa wakanielewa, tukafanya kazi.
Hakuna longolongo yote na ukalipa pay fresh.
Si unajua tena hapa longongo zilikuwepo kwa sababu mimi sikuwa niko kamili.
Oh yeah.
Sikuwa kamili kwa sababu sina mtu ambaye kusema yani
Yaani ukamili huo vipi yani?
Financially, oh yeah.
kimfuko.
Ah, okay.
Sikuwa vizuri, na ukiangalia mwenyewe napambana mimi kama mimi.
Yeah.
Hakuna mtu ambaye kuniboost yuko nyuma yangu. Basi nikafanya nilichokifanya, wanangu kanipigia kampani na nini, nikaongeza nilichokipata kidogo, nikaingia WCB, nikafanya kazi fresh.
Yeah. Alright. Unazungumzaje mtaani kuna vijana wengi sasa hivi kuna kauli na hiyo kauli alianzisha mwanetu Young Dar es Salaam.
Ndio.
Bongo bahati mbaya, watu wengine wanasema bana sisi sio hapa unajua eh. Sisi watu wengine sio watu wa Togo unajua eh. Sisi watu wengine watu wa Pakistan na nini.
South Africa huko.
Ndio.
Unazungumzaje mazingira kama hayo? Mtu kama huyo akiwa anazungumzia mtaani, anazungumzia vitu kama hivyo, unachukuliaje?
Yaani kusema bongo bahati mbaya, yani yeye kuzaliwa hapa ni bahati mbaya.
Kwamba yeah.
Bahati mbaya yani.
Fikra zake. Yaani ninachokiongea ni fikra. Unajua kila mtu anakuwa na maono yake katika mfumo wa akili aliyokuwa nayo.
Yeah.
Anaweza kajiona pengine, ndio maana wengine wanasema ni bora kuzaliwa paka Ulaya kuliko kuwa raia wa Tanzania. Wengi wanakuwa wanaongeaga hivyo.
Wewe unasemaje kuhusiana na hilo?
Kuhusiana na hilo nahisi kama wanakuwa wanakosea, si vizuri.
Oh yeah.
Kwa sababu kila kitu kina utaratibu wake na ndio jinsi ilivyo. Labda ungekuwa umezaliwa huko ungekuwa chizi, lakini hapo uko mzima, inakuwaje?
Alright.
Ukazaliwa huko alafu ukabadilika kwa
Ukawa kichaa, ukawa kichaa.
Alright. Hebu turudi kazini ya kwenye mziki ambao ndio umetuleta hapa.
Ndio.
Nataka tuwaonyeshe kwamba watu wa Kigamboni, you're the baddest man, unajua
Yes.
Yeah, kama ulivyosema.
eh? Kama ulivyosema.
Mimi ndio nilichokuwa nasubiri hicho.
Mimi nataka nifanye hivi.
Tunaanzia pale alisema kwanza najua kuchana au tunaanza kwenye kuimba mazima? Atukumbushe kwanza michano.
Yeah, sasa.
Tuko sasa umeona sasa.
Tuanze kwenye kuchana tu, sio kesi, kwa sababu nimepitia mwingi bwana, mimi ndio professional.
Twende.
Nakuona.
Yeah. Riziki ni kama kifo sire juae manani, nimesafa nimefurukuta kidani na nuks gani.
Unaisikia kwanza hii?
Ngoja ngoja.
Yeah.
Unaisikia inavyoenda hii?
Ehe.
Okay.
Tembea na biti, biti hapo.
Hiyo beat eh?
Twende.
Yeah.
Yeah.
Aha. Yeah. Yeah.
Yeah.
Yeah. Yeah. Riziki ni kama kifo sire juae manani, nimesafa nimefurukuta kidani na nuks gani, mana sina thamani kama Horizon, mawazo ya kitawara mina medha piriton na data na weweseka kwa nyuzi za garaton. Oh ton ton kitambo mwanangu, unajua.
Oh yeah.
Kitambo tulikuwa tunapambana.
Ulikuwa unachana zamani, kilichokufanya ukatoka kule kwenye kuchana kule na kuja sasa hivi kuwa kama wewe ambaye umekuwa saa hii yani. Kilichokufanya umetoka kule, umeingia kwenye kuimba, ilikuwa ni nini?
Kusema kuimba. Unajua unapokuwa msanii mara nyingi inabidi uangalie njia.
Unaangalia njia hii, unakujaribu huku, njia ngumu, njia ngumu, njia ngumu. Mwisho wa siku utakuta unaona ngoja nielekee mwelekeo huu, kwa sababu kuna watu wanafanikiwa kupitia, na kikubwa ninachokiona ni kwamba kutafuta riziki, kutafuta yani, unajua ile.
Okay.
Kwa hiyo using'ang'anie kitu kimoja.
Na.
Kwa hiyo mimi nimejiongeza.
Alright.
Nikaona ngoja nibadilike.
Hebu tuende kwenye upande wako wa pili sasa ambako uko vizuri kabisa.
Yes. Yes.
Ambako ndo kumekuweka mjini.
Yeah.
Twende sasa.
Hizo neti za msaada ukishapewa mama pokea, riziki mafungu saba ila la kwangu limechelewa. Nivumilie mama, mwanao natafuta, ulichoniagiza niliko sijakipata. Ongea na bibi zile kaniki nitazileta, na msuri wa babu nakumbuka ulitoboka. Tobo. Bwana.
Hiyo ndio ngoma inakwenda kwa jina la Unalia na Mengi.
Nalia na mengi, nalia na mengi. Okay.
Kwa nini unalia na mengi? Idea hasa kitu gani kilikusukuma ukaandika mashairi kama haya?
Bwana, hii inagusa kidogo kama true story fulani kwa sababu ya mazingira ambayo nilikuwa nayo na vitu ambavyo nimevipitia.
Aha.
Kwa hiyo nikajikuta naandika. Unajua mara nyingi unaandika kwa feeling ambazo uko nazo kwa wakati ule. Kwa hiyo nikawa nimefikiria na mambo mengi na vitu vingine ambavyo vimenitokea tokea vingi tu, nikaona bwana sio kesi, ngoja nilia na mengi.
Okay. Okay. Na katika huo mkusanyiko labda mpaka ngoma yako inakamilika, ni wewe mwenyewe kama wewe au kuna watu ambao unashirikisha hasa katika uandishi wa mashairi, kuandikia mashairi na nini?
Yeah. Bwana ni mimi kama mimi mwenyewe kabisa, naandika mwenyewe kila kitu.
Umeandika mwenyewe. Aha.
Naandika mwenyewe, ila mtu nikimuita nikuja tu kumsikilizisha mistari yangu ikoje na kuniambia bwana eneo zuri, ili natoka nje ya mstari, rekebisha hapa na hapa, ndio maisha yanakuwa yanaendelea kama hivyo.
Uko na management?
Sina management.
Uko hauna management?
Yaani niko mimi kama mimi.
Unazungumziaje kwamba yani mbanga zinavyoenda, mbanga za kuwa na management na kutokuwa na management? Kuna ugumu wote unakutana nao hapo au ni bora usiwe na management au ni bora una na management?
Ugumu upo. Ugumu nazungumzia ugumu bila management upo tena kabisa yani.
Bila management. Okay.
Kabisa. Umeona? Kwa hiyo kikubwa ni kwamba kama unapata management, basi hiyo management ambayo bora, so bora management. Yaani upate management bora ambayo inajitambua kusema msanii wangu sasa hivi anataka kitu gani kwa wakati gani, anafanya nini. Kwa sababu kuna muda unaweza ukawa pengine una idea nzuri ya kufanya kazi, lakini kama management yako haijasimama vizuri, utakuta anakuambia bwana, mimi sasa hivi siko vizuri mpaka mwezi ujao utarekodi.
Yep.
Wakati mzuko na muda ule pale. Umeona? Kwa hiyo vitu kama hivyo.
Yeah.
Yeah.
Okay, acha tuchukue time ya kusikiliza ngoma yetu inaitwa Nalia na Mengi kutoka kwa Kidani. Kwa mara ya kwanza kupata time ya kusikiza, imekuwa recorded by Laser kutokea Wasafi Classic Baby.
Mola, mama alisema mwanangu usioe mapema, kazidi kusema nirudi shule
Bongo Kali.
Ipepo pap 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 pap.
kusoma. Sikujali kusoma, ndoto la penzi nikazima, machozi ni mwili mzima, jahazi la ndoto linazama. Sikujali kusoma, ndoto la penzi nikazima, machozi ni mwili mzima, jahazi la ndoto linazama. Mama mimi oh, nalia na mengi oh, ya dunia ni mengi.
91.7 City FM Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Bongo Kali.
Hizo neti za msaada ukishapewa mama pokea, riziki mafungu saba ila la kwangu limechelewa. Hizo neti za msaada ukishapewa mama.